Mume,
Asante.
nakupenda sana. Ni jukumu la mwanamke kumtii na kumpa faraja mumewe kwenye jambo lolote lenye kumpa furaha.
Sijaishi Cuba na wala hadi mbili sina.
Kete ya ushindi, nimekuruhusu ukaoe.
After shot, kete ya ushindi, nimekuruhusu uoe mke wa pili.
Chini glass.
Kwenye glass, tokea chini. Okay, after shot, action.
Kete ya ushindi, nimekuruhusu ukaoe mke wa pili.
Cut.
Director, sorry, haiwezi kwenda.
Na hapo sound iko sawa?
Eh.
And action. Kinachonisikitisha ni nini? Relax, usitoke kwenye mood. Yaani ukikosea sio uanze kujisikitisha. Si unanielewa? Stand by. Mwangalie kwa hisia, umia kwenye matukio hayo. Action. Kinachonisikitisha mimi ni umaskini wetu, lakini una akili kubwa sana mpenzi wangu.
Nimeridhia kwenye kila kitu katika maisha yangu, kwa sababu sitaki kuwa mzigo wa pili kwa dada yangu.
Mimi sijaridhia.
Tafanya nini?
Ipo njia.
Ipi?
Umesahau?
Oh, nimekumbuka. Uliniambia unataka mtoto kwa sababu umezaliwa peke yako kwa mama yako.
Uko sahihi sana, lakini ule wakati wa kusimama kama mwanaume ambaye anampenda sana mpenzi wake umefika.
Utafanya nini lakini?
Nimerisishwa ekari 5 na mama yangu, na sasa hivi ardhi imepanda sana thamani. Nitakwenda kuuza ekari 3 ambayo thamani yake inatosha kabisa kusomesha kwa muhula wako wa kwanza. Cut. Okay, action. Kinachonisikitisha mimi ni umaskini wetu, lakini una akili kubwa sana mpenzi wangu.
Nimeridhia kwenye kila kitu katika maisha yangu, kwa sababu sitaki kuwa mzigo wa pili kwa dada yangu.
Mimi sijaridhia.
Tutafanya nini?
Bado una njia.
Ipi?
Umesahau?
Oh, nimekumbuka. Uliniambia unataka mtoto kwa sababu umezaliwa peke yako kwa mama yako.
Uko sahihi. Nafikiri ule wakati wa kusimama kama mwanaume ambaye anampenda sana mpenzi wake umefika.
Utafanya nini lakini?
Nimerisishwa ekari 5 na mama yangu, na sasa hivi ardhi imepanda sana thamani. Nitakwenda kuuza ekari 3 ambayo thamani yake inatosha kabisa kukusomesha kwa muhula wako wote wa kwanza.
Mume wangu amekosa vipi?
Relax, usivute sana tu, count hesabu vizuri, sawa?
Mlikuwa mnaelekezana, mimi ndio maana nimenyosha.
Hatukuwa tunamuelezana huyu.
Fresh.
Action.
Moyo wangu unaniuma sana. Mume wangu amekosa weledi.
Amefanya nini?
Mimi sio furaha yake namba moja. Furaha yake namba moja ni Mwanaisha. Natoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Nimeridhia muoe. Dini inaruhusu shemeji, hasa ridhaa ikitoka kwa mke.
Kwa hiyo umeridhia?
Shemeji, mbona unarudia mazungumzo?
Kwa ninavyomjua mwana Aisha kuwa mke wa pili, sidhani.
Nitamwambia Uliwaza amshawishi, na akishindwa kumshawishi nitamshawishi mwenyewe.
Nimekutana na wanawake wengi, ila kwa wewe yashukuriwe sana malezi ya baba na mama. Hivi uniambia mko anaitwa nani?
Jamila.
Wacha we. Aha, twende Jamila, anzia Jamila.
Hivi. Action.
Jamila.
Wacha. Natamani nimuone hata mara moja tu.
Ile jicho la Tuse liko sawa kweli?
Stand by.
Tunaanza mwanzo.
Hey, action.
Moyo wangu unaniuma sana. Mume wangu amekosa weledi.
Amefanya nini?
Mimi sio furaha yake namba moja. Furaha yake namba moja ni Mwanaisha. Natoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Nimeridhia muoe. Dini inaruhusu shemeji, hasa ridhaa ikitoka kwa mke.
Kwa hiyo umeridhia?
Shemeji, mbona unarudia mazungumzo?
Kwa ninavyomjua mwana Aisha kwa mke wa pili, sidhani.
Nitamwambia mshawishi, na akishindwa nitamshawishi mwenyewe.
Nimekutana na wanawake, lakini sio kama wewe. Ama mwalimu yeye.
Nimekutana na wanawake wengi ila kwa wewe yashukuriwe malezi ya baba na mama.
Okay. After shot unamkiwa anaongea hiyo. Action.
Na akishindwa kumshawishi nitamshawishi mwenyewe.
Nimekutana na wanawake wengi, ila kwa wewe yashukuriwe sana malezi ya baba na mama. Hivi uliniambia mama anaitwa nani?
Jamila.
Wacha wewe. Hivi uliniambia mama anaitwa nani? Action.
Nipe.
Action.
Umeshakumbuka?
Nimekumbuka.
Hivi uliniambia mama anaitwa nani? Action. Hivi unaongea wewe, unaanza wewe hivi. Nisikilize mimi.
Okay.
Nimekwambia hivi uliniambia mama anaitwa nani?
Sawa.
Action.
Hivi uliniambia mama anaitwa nani vile?
Jamila.
Wacha we. Natamani nimuone hata mara moja tu.
Toba.